Msikilize Maalim Shafii The Don katika ujumbe wa leo. Kiongozi asiyetaka kusikia hatimaye husalia na wafuasi wasiotaka kusema. Usikivu ni moja ya jambo muhimu mtu kuwa nalo, hasa unapokuwa kiongozi. Kiongozi mzuri ni yule asikilizaye na sio yule asemaye. Kusema bila kutenda ni sawa na andazi lilojaa hewa. Wapo baadhi ya watu ambao huona lao ndio sheria na ya wenzao wakayapuuzia. Hao mara nyingi huwa na udhaifu wa kutokujiamini. Wanaona iwapo wakikubalia watu basi ni kama watakuwa wamejitweza, ila ukweli wa mambo ni kinyume chake. Unaposikiliza ndio unapositahiwa, unapewa daraja, heshima na taadhima kwa wale ambao unawapa sikio. Ila unapokuwa wa pekee wa kufungua mdomo, ukiwafatisha ulimi watu wako, basi hatimaye watakuacha useme peke yako. Ukipatia haya na ukikosea haya, mwishowe utajipeleka shimoni na kujitumbukiza bila hata kupata mkono kukusaidia. Hivyo kama kiongozi, jifunze kuwa msikivu. Wape wenzako fursa ya kutoa maoni, mapendekezo au maelezo yao. Ukifanya hivyo, kwanza utakuwa umejenga uhusiano mwema na ukaribu, na pili utakuwa pia umejirahisishia kazi kupata msaada wa fikra katika kufanya mambo yako. Kwa hivyo daima fahamu, msaada ni kikoa, na kuwa kiongozi asiyetaka kusikiliza, hatimaye utasalia na wafuasi wasiotaka kusema. Na huu ndio ujumbe wa leo kutoka kwa Maalim Shafii The Don.